Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu wa Kiislamu, mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, naomba usubscribe, ulike na kukomenti. Leo nimekuletea uchambuzi wa ilmu ya sihiri. Tunaposema sihiri, uchawi, usijue kama kila uchawi eti ni mmoja tu peke yake. Hapana, ondosha hilo katika akili yako. Kuna sihiri, uchawi ambao unaitwa sihrul marshush, uchawi wa kumwagiwa, maana yake wa kutupiwa, marshush wa kutupiwa. Uchawi unaweza ukawa uchawi wa kutupiwa wa namna yoyote yule, sawa. Alafu kuna sihrul madfun, uchawi wa kuzikwa, sawa. Uchawi wa kuzikwa maana yake unadhikiwa uchawi, unarogo uchawi wa kuzika makaburini huko, unarogo uchawi wa kuzikwa jalalani, unarogo uchawi unazikwa katika nyumba yako. Matatizo ndugu zangu, ndugu yangu, matatizo na kukabili juu ya matatizo. Family, watu wanagombana, wewe na mkeo mnagombana, hamuelewani kwa sababu ya uchawi uliofanyiwa, ndugu yangu wa Kiislamu. Naam, kisha kuna sihrul mashrub wal maakul, uchawi wa kula na uchawi wa kunyweshwa. Labda mtu anaweza akakupea maji yale, lakini akayatia sumu ndani yake, basi ule pia ni uchawi wa kula. Ama mtu anakutegeshea katika chakula chako anakutilia uchawi, basi ule uchawi unakuwa unakuathiri vibaya sana na inapunguza afya yako, yani inakuletea madhara katika afya yako, ndugu yangu wa Kiislamu. Huo ni uchawi. Kisha kuna uchawi ambao unaitwa muallaqu fil hawai, uchawi wa kutundikwa juu ya hewa. Maana yake mtu anaandika makaratasi ya kutaka kukutia wewe mwenda wazimu, ya kutaka kufanyia wewe malimbwata ambayo hayana faida, ndugu yangu wa Kiislamu. Anaandika baadaye anafunga juu ya hewa, maana yake kwa ajili ya kukuletea wewe matatizo. Ndugu yangu wa Kiislamu, jua uchawi upo wa namna nyingi. Kisha kuna uchawi ambao unaitwa asihrul muathar almaridhu, uchawi wa kufanyiwa ili wewe ugonjeke. Na katika vitu ambavyo watu wanakuaga na wafanyia uchawi wa maradhi, watu wengi wanatumiaga mayai na watu wengi wanatumiaga nazi na mambo mengine kama tikiti maji. Ndugu yangu wa Kiislamu, huu ni uchawi mbaya sana kwa yule
ambaye atakaye rogwa nao. Bila shaka uchawi upo namna nyingi. Kisha nakwambia kuna uchawi mwingine unaitwa asihiru alladhi yurma fi mai, uchawi ambao
unarushwa katika maji. Ule uchawi ambao unarushwa katika maji kwa ajili ya kukuletea matatizo, upo uchawi kama.
Kwa hivyo ndugu yangu, hatujui sababu umerogwa uchawi gani, lakini tofautisha uchawi kuanzia leo hivi. Kisha kuna uchawi ambao unaitwa uchawi mwingine ambao wa kufarakanisha, uchawi wa kufarakanisha, asihrul farqa baina zauji wa zaujati, uchawi wa kufarakanisha baina ya mke na mume. Unaona,
uchawi huu unakuwaga unawaathiri baadhi ya watu wengi kabisa. Uchawi ambao unarogwa wewe na familia yako mgombane, wewe na ukoo wako mgombane, wewe na ndugu zako msielewane. Huu unaitwa uchawi wa farka, unarogwa wewe ndugu yangu wa Kiislamu. Kisha kuna uchawi ambao unaitwa wa vifundo, sawa. Uchawi ambao unaitwa wa vifundo, maana yake huu uchawi unaitwa uchawi ribat,
uchawi wa vifundo. Unafungwa vifundo vya kichawi, yani utembee maisha yako yote usipate matibabu. Utakwenda kwa waganga kuwamaliza, lakini usipate matibabu ya namna yote. Huu uchawi upo. Kisha kuna uchawi wa namna nyingi ndugu yangu wa Kiislamu, upo uchawi. Alafu kuna uchawi ambao unaitwa asihru aswadi, uchawi mweusi. Huu uchawi pia unakuwa matatizo yako yanakuwa mengi, na kila sehemu unapokwenda haupati suluhisho. Ndugu yangu wa Kiislamu, huu uchawi upo na tuamini kabisa uchawi upo, na tuamini kabisa uchawi upo, na watu wanarogwa kila siku. Ndugu yangu wa Kiislamu, leo nimetaka kukupa anwani za uchawi. Kwa hivyo nimekueleza kuna uchawi wa namna nyingi kabisa. Kwa hivyo uchawi huu watu wanakuwa wanafanya usiku na mchana, pia wanaroga watu. Kwa hivyo jihadhari, jihadhari kabisa, jipe kinga katika mwili wako, na kama ushafanyiwa mambo ya uchawi ambayo tumeutaja hapa, wewe ushafanyiwa, basi tutafute, tutakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Ama namba zetu za simu ndio hizo hapo 0736588997. Mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, napatikana katika nchi ya Kenya, na hiyo ndio chaneli yangu Riyadh ya Ilmu biidhnillahi tabaraka taala. Kwa hivyo ndugu yangu wa Kiislamu, Usikate tamaa kwa ajili ya maradhi yaliyokupata. Usikate tamaa kwa ajili ya uchawi ambao umekuathiri au umekusumbua muda mrefu. Kuna uchawi wa maradhi tofauti tofauti. Kuna uchawi wa kuparalyze, mtu anaparalyze ama anatumia uchawi wana majina, anatumia majina yaende kumfanyia uchawi kisha anaparalyze, anakuaga ugonjwa, matatizo, pressure zisizokuwa na maana, yani mambo mengi, yani matatizo juu ya matatizo. Lakini pamoja na hivyo, Mwenyezi Mungu ameiteremsha tiba ya maradhi ya kichawi. Utapata tiba na utafanyiwa na utaridhika kwa pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotujalia kukusaidia wewe ndugu yangu wa Kiislamu. Na usikate tamaa kwa ajili ya kupiga simu. Mimi siwezi kuongelesha maneno mabaya. Ukinipigia simu tutawasiliana. Mimi ndugu yako nipo katika nchi ya Kenya, na wewe Mkenya mwenzangu unanisikiliza au ndugu yangu wa Kiislamu unaponisikiliza popote pale ulipo, ndugu yako hata kama uko mbali wa namna gani, nifuate, nitakusaidia. Hata kama uko mbali sehemu yoyote ile, nifuate kwa mawazo, tutasaidiana. Kama mawazo, kama nataka dua nikufundishe ufanye mwenyewe, nitakufundisha, na kama nataka mimi mwenyewe nikufanyie, nitakufanyia biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo walimu pia sio mimi peke yangu, wapo walimu wengi, lakini mimi nimejitoa fi sabilillah kwa ajili ya kufundisha umma wa Kiislamu ili watu waendelee mbele inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Kama umeteseka popote pale ulipo, hata kama ndugu yako ni mgonjwa, amehangaika, ameteseka, amehangaika sana muda mrefu, basi nitafute mimi, nitamsaidia. Mwambie kuna ustadhi ambaye anasaidia watu biidhnillah tabaraka wa taala, tutamsaidia popote pale alipo. Haimaanishi yeye yuko popote pale eti sehemu ambapo alipo hawezi tukukutana na mimi. Hata simu tunafanyaga, kazi nyingine tunaifanyaga kwa simu, na mtu anapata mafanikio bora kwa yale ambayo anayoyatarajia katika maisha yake biidhnillah tabaraka taala. Mpaka hapa, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.